Kwa sababu nilipewa na mzee wangu anaitwa Saidi Riko. Mungu amweke mahala ambapo amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, mada iliyoko mbele yetu ni kwamba ni swala la tarehe 25. Wakristo kwa ujumla tunaadhimisha siku hiyo kama kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndugu zetu katika Adam, yani Waislamu, wao wanasema hapana, sio sahihi. Lakini wakati wanatuambia sio sahihi, hawaji na jibu mbadala kwamba alizaliwa tarehe 3. Wao wanapinga tu. Lakini sisi tunaposema tarehe 25 kwenye kalenda hii tulionayo, ambao hata wao vyeti vyao vya kuzaliwa vimeandikwa kwa kalenda hii. Kalenda hii inasema baada ya Kristo. Maana yake kalenda tulionayo inamtegemea nani? Yesu. Sasa wao wanasema hapana. Lakini mimi nikajiuliza, hawa wanaposema hapana, huenda wanajibu. Na mada hii unaweza watu kaijadili dakika 5 ikaisha. Na mimi na Qur'ani hapa surati Zukhruf, sura ya 43 aya ya 2. Nitaisoma usipate shida. Inasema hivi: na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa. Yaani hapa kimejikomenti kwamba hichi kinabainisha kila linalohitajiwa. Nadhani nyinyi wote hapo mnajua hii Yesu kazaliwa kabla hii kupatikana. Sasa bila shaka hichi kinasema kinabainisha kila linalohitajiwa. Nyinyi mnakataa tarehe 25. Tupeni kwa mujibu wa Qur'ani alizaliwa tarehe ngapi? Qur'ani inabainisha kila linalohitajiwa. Sitaki hadithi hapa. Siji hapa oh ikaenda hii imekuja mwaka wa 600 baada ya Kristo, kwa sababu hata Muhammad mwenyewe hakupinga. Mimi nakushangaa ninyi mnaopinga. Hii hapa naomba nisaidie. Nyinyi mnaosema sio tarehe 25. Tutajieni hapa Qur'ani hii inayobainisha kila linalohitajiwa, alizaliwa tarehe ngapi?
Kijana, Qur'ani 43 amenukuu aya ya pili. Qur'ani kumbe ina mwongozo, kila linalotaka libainishwe ndio kazi yake. Yaani linaweka bayana. Kama mnasema kwamba kuzaliwa tarehe 25 kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe inabainisha, kubainisha maana yake kuweka bayana, kuweka wazi, kudhihirisha. Alizaliwa tarehe ngapi, mwenyekiti?
Aya, ndugu zangu, mwalimu anauliza swali. Kwanza amekubali Qur'ani ndio kitabu kinachobainisha haki. Tunashukuru sana kwa kukubali hilo. La pili akataka kujua sasa, kwa kuwa Qur'ani imesema kweli, sasa anataka kujua hiyo tarehe 25 kazaliwa nani? Au alizaliwa tarehe ngapi?
Sivyo mwenyekiti?
Sole sole sole.
Ngoja tu nikuweke vizuri. Tunaenda vizuri tu.
Na Yesu alizaliwa tarehe ngapi?
Huku subiri tu. Usione wasiwasi mwenyekiti. Sisi tupo hapa.
Na okay.
Mada tunaiangalia Christmas. Walimu wanasema wana mashaka tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu. Mwalimu wangu yeye ameleta swali kwenu. Amenukuu sura ya 43 sura Zukhruf aya ya pili.
Aya
Inasema Qur'ani yenyewe inabainisha kila kinachohitajika.
inaapa. Ninyi mnasema hakuzaliwa tarehe 25.
Kila kinachohitajika Qur'ani, yani Qur'ani haina shida, kinaweka bayana. Ninyi mnasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25, haya mambo yamepangwa kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa ambaye anasema yeye inabainisha, maana mwalimu alikuwa anataka basi tupeni tarehe, tupeni tarehe.
Inabainisha tuambieni amezaliwa tarehe ngapi?
Huyu kaleta kabisa aya kwa mujibu wa Qur'ani, yani kamsaidia mwalimu. Qur'ani inamsaidia kwamba inabainisha. Je, kwa mujibu wa Qur'ani kama ni tarehe 25 nasema sio hii.
Kazaliwa tarehe
Qur'ani inayobainisha yenyewe inasema huyu Masihi amezaliwa tarehe ngapi? Kwa sababu inabainisha.
Si ndio yale yale ndugu yangu, kwamba umekubali Qur'ani inathibitisha, inaeleza haki, imeandikwa na mwenye mwalimu wangu.
Haya. Sio umekubali, imeandika hivyo. Naam.
Sio kwamba unasema anakanusha yeye.
Naam.
Mwalimu ameshakwambia yeye hapingi, ila yeye anasoma maandiko yanayopinga kwamba tarehe 25 sio Christmas.
Qur'ani tusaidie.
Kwa hiyo mwalimu anasimama sasa ili aweke sawa. Ustazi Kimweli, Kimweli, hebu fundisha kidogo sasa, dakika 5 za kwako kwa utambaro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa pointi ya msingi aliyoitoa sura ya 43 aya ya pili. Hebu isome hiyo aya. Aya.
Allah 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 Allah. Naam. Sura ya 43 aya ya pili kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Ndio. Endelea.
Bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Na kwa yakini hii Qur'ani katika Laul Mahfuz.
Ndio. Basi mama akauliza, je, kama si tarehe 25 tunayosimamia sisi, Qur'ani imekuja miaka 600, ilipaswa sasa yenyewe, kwa sababu inaleta kila kinachohitajiwa, ieleze Yesu kazaliwa tarehe 20 ngapi au tarehe ngapi, si ndio pointi yake? Kwanza ungeelewa lugha ya Qur'ani. Qur'an nasema kila linalohitajiwa limo ndani, kwa maana ambalo hujalikuta ndani halihitajiwi. Endapo Bible ingelitoa tarehe ya uongo, Qur'ani ilikuwa na haki ya kujibu Bible kwa kusema uongo. Kwa vile Bible yenyewe haikudai uongo juu ya tarehe ya Yesu, hakuna mahala imedai, Qur'ani haiwezi kujibishana na watu wa mtaani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akasema kama hii tarehe ilikuwa ya uongo, Muhammad angesema hii ni uongo. Hauwezi kurejea majibu ya watu waliokataa wenyewe. Mapadri ndio wa kwanza kusema ya uongo. Kwa hiyo hakuna haja ya kurejea kwa Mtume Muhammad kusema ya uongo wakati mapadri washasema ni uongo. Sasa Muhammad aje kufanya kazi ya kurejea maneno ya mapadri tena wakati wenyewe walioanzisha wameshasema sio kweli? Hiyo sio kazi ya Mtume Muhammad kurejea rejea mambo ambayo tayari yashathibitishwa kwamba si kweli. Jambo la kwanza. Jambo la pili, bwana mkubwa aliyekuja hapa alisema tusitumie vitabu nje ya Biblia, tunatakiwa Biblia na Qur'ani basi. Sasa kama inahitajika Biblia na Qur'ani, vitabu vya pembeni havitakiwi, ndio ulipaswa sasa kuthibitisha tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo wewe unaitumia kusherehekea kazaliwa Yesu, ili tuache vitabu vingine vya watu wengine vya kuokota okota. Otherwise kama Biblia haina majibu, tunawauliza wasomi wakubwa wanaokufundisha nyinyi makanisani, wao wanasema tarehe 25 mwezi wa 12 ni vipi? Rejea kile kitabu. Rejea kile kitabu. Ukurasa wa 18.
Naam, ukurasa wa 18.
Ndio.
Inasema tarehe 25 Desemba, tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu, hatujui kwa uhakika.
Naam. Naam. Ndio. Simama kidogo. Hapa kuna kitu kinaitwa sherehe na tarehe. Hoja iliyosimamishwa ni tarehe, sio sherehe. Ili sherehe iweze kufaa, iweze kuthibitika na muda unaosherehekewa. Huyu bwana akasema tarehe 14 kafa Nyerere, na tarehe hiyo hiyo inawezekana birthday ya mtu kweli, lakini ili iwe birthday ya mtu lazima mtu huyo kweli azaliwe tarehe hiyo. Endapo huyo mtu hajazaliwa tarehe hiyo, maana yake amedakia tarehe za watu wengine kusherehekea. Na ndio maana mapadri wanasema hii ni sherehe ya kipagani, kwa sababu kabla Ya kutungwa hiyo tarehe ya kusherehekewa Yesu walikuwa wanasherehekea wapagani, ili isije ikawa ni ya kurithi kwa wapagani, ithibitike kwanza tarehe hiyo hiyo pia kazaliwa Yesu. Maana umetoa mfano mzuri, kuna wanaosherehekea kuoa, kuna wanaosherehekea kuzaliwa, maana wamezaliwa siku hiyo, hatukatai. Tarehe moja inaweza ikawa na matukio zaidi ya moja, lakini inachotakiwa ni uthibitisho wa kwamba tukio hili limetokea tarehe hii sawa sawa na tukio lingine. Kwa mfano, kwenye kitabu hiki cha Maisha ya Watakatifu kiko wapi? Tarehe hiyo hiyo 25 kazaliwa Mungu wa kipagani wa huko Irani, anaitwa Mithra. Wapagani wa kule wao wana ushahidi, na ninyi wapagani wa huku mtoe ushahidi wa kuzaliwa kwa Yesu. Sorry, sio wapagani, wa Kristo, sorry. Na nyinyi wa Kristo mtoe ushahidi wa tarehe 14 kuzaliwa Yesu, ili msije mmevamia mkao mmevamia mila za kipagani. Asante.
Haya ndugu zangu, majibu yametoka ya kisomi kabisa, majibu mazuri yaliyokwenda shule.